Ni miongoni mwa uwanja ambao utatumika kwenye michuano hii ya CECAFA ikiwa ni katika safari ya kumtafuta bingwa wa kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na Simba Queens wenyewe watatumia uwanja huu pamoja na timu nyingine ikiwemo timu ya Warrior Queens kutoka kule Zanzibar. Acha tumsikie kocha Juma Mgunda, yeye anasemaje kuhusiana na kikosi chake.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu, alhamdulillah, tumeanza mazoezi yetu leo vizuri. Unajua hali hapa kama unavyojua, ndio maana hata mazoezi yetu kidogo tulikuwa tunajaribu kupush ili wao wanangu waweze kuadapt hali ya hewa. Ndio maana naona kama kidogo kulikuwa kuna nani kidogo, lakini yote kwa yote ni kwamba vijana wako vizuri, tunaendelea vizuri kuhakikisha kwamba hali ya hewa tunaizoea kwa haraka, ili kuhakikisha kwamba tutapokuwa tunaanza ile shughuli yetu Jumapili, basi angalau zaidi ya asilimia 85 90 tutakuwa hii hali tumeizoea.
Baada ya kumsikia kocha mkuu Juma Mgunda, vipi kuhusiana na wachezaji kwa upande wao, wao wanasema nini?
Kiukweli hali ya hewa kidogo sio nzuri, lakini tumejitahidi kadri tuwezavyo, na nina imani kupitia maelezo ya mwalimu na maelekezo ya mwalimu, nina imani tutafanya vizuri.
Na ukitazama ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari washaonja ladha ya michuano hii ya CECAFA na baadaye kwenda kwenye Ligi ya Mabingwa. Ni kwa kiasi gani hasa unahitaji pengine kuwa bingwa kama mchezaji?
Cha kwanza nasema kwamba sisi tumejiandaa tangu tulipokuwa Tanzania na kila mmoja anajua majukumu yake, na nina imani kile ambacho tumefundishwa na walimu wetu tutakifanyia kazi katika michezo yetu ambayo tuko hapa tumekuja kukabiliana nayo.
Umewezaje? Unajua kuna kama wanavyozungumza kwa upande wa wanaume Mohamed Hussein kwamba anajitunza, ukimwangalia ni yule yule. Sawa na kwako wewe pia unawezaje? Siri yako ni nini hasa kuwa na kiwango bora karibia kila msimu?
Cha kwanza ni nidhamu na kile ambacho kinafundishwa na mwalimu. Mwalimu yoyote ambaye nakutana naye lazima nifuatishe kile ambacho anakitaka na pia nijitume kwenye mazoezi ili niweze kufikia malengo yangu, na kwa sababu mtu yoyote ambaye unapambana siku zote unatamani kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi natamani kuwa bora kila siku, na ndio maana nakuwa napambana kila siku, na ndio maana mpaka leo unaniona nacheza.
Of course imekuwa na faida kwetu juu ndo leo ndo tumefeel uwanja na environment na hali ya hewa, so imekuwa na faida kwetu.
Ukiangalia michezo yenyewe nasema inawezekana mkacheza jioni, lakini leo tumeona mazoezi mmefanya muda wa mchana. Kuna wenyewe mnaipokea namna gani?
I guess weather itakuwa hivi hivi, so there's no hakuna difference yoyote, but as players tuko tayari na tuko tayari kuimplement kenye tumefunzwa na walimu wetu.
Hao ndio yale yote ambayo yamejitokeza kwa siku hii hapa ya kwanza, lakini kumbuka kwamba mashindano yenyewe yataanza tarehe 17, tarehe 18 ndio timu ya Simba Queens itaanza kutupa karata yake. Kutoka hapa Ethiopia, Addis Ababa, mimi ni Gilbert Johannes.